Kumhusu Gwajima nazo nimeona kidogo nikuletee kwa sababu ni habari ambazo si nzuri kwa ajili kwa watu kama hawa ambao walikuwa ni tegemeo la watu wengi, hasa viongozi, ni viongozi ambao ni wanasimamia dini na watu wengi zaidi. Ni hivi punde habari zimevuja na video zimevuja zikimwonyesha Askofu Gwajima akiwa katika hali ya kufanya jambo ambalo kimaadili ya Kitanzania na hata kwa ulimwengu mzima pamoja na watu wengine si jema kuonekana au kusikika likifanyika na watu kama hao. Na sio kwamba ni watu kama hao, ni kila mmoja wetu, ni kwamba hastahili kufanya jambo kama hilo kwa sababu ni jambo ambalo linamdhalilisha mtu na linamfanya mtu ashuke thamani yake kwa asilimia kubwa sana. Na hivi ni baadhi ya maoni ya wachungaji wengi ambao baada ya kupata habari hizo na kuziona walijaribu kulisemea na kulizungumza jinsi gani hilo jambo limetokea na lina affect vipi kazi za watu wengine. Labda ni hivi baadhi ya maoni ya wachungaji ambao mimi nimejaribu kuongea nao, wengine wameelezea kwa jinsi ya pekee ya kipekee sana, ambapo wamezungumzia kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu wa Mungu au mtumishi wa Mungu kufanya tukio fulani linalohusiana na mambo ya Mungu na hayo mambo ya kea. Ni hivi, ni kwamba wametolea mfano, kwa mfano Musa. Musa yeye alipewa kazi ya kuongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani, lakini kuna somo ambalo watu wengi tumejifunza kwamba Musa hakuingia katika nchi ile ya Kanani au nchi ya ahadi kutokana na madhaifu yake na mapungufu yake. So udhaifu au tabia za mtu hazipelekei kwamba ni kuharibu kazi ya Mungu. Yule si Mungu aliyesababisha afanye vile, na kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu na yeye kama mwanadamu na madhaifu yake na mapungufu yake anabaki kama yeye. Kwa hiyo hatutakiwi kulaumu Ukristo au kulaumu dini yoyote ile kutokana na madhaifu ya mtu mmoja. Yeye amefanya kutokana na mapungufu yake. Kingine ni hiki, Wakristo wengi au wanadini wengi walikuwa wamezoea kuona wakishaona vitu kama hivi kuvisambaza. Kiufupi ni kwamba kama mtu yeye alivyokuwa hajafanya tukio hilo, alikusaidia, alikuonyesha njia ya kweli, na yeye kafikia mahali akapotea ile njia, ni vyema na wewe kwenda kumuonyesha njia kusudi kwamba na yeye ajue kabisa kwamba amepotea, inatakiwa arudi. So wote inatakiwa tuelekezane kwenye njia, kwa sababu wote tunajua kabisa wote ni wasafiri, hakuna mtu ambaye amekamilika na kila mmoja na mapungufu yake. So kwa mapungufu yako wewe na wewe ulielekezwa na kuonywa kusudi urudi katika njia ambayo inakupasa. Lakini kama umeona mtu amekosea ni yeye, na kama wewe unaona una uwezo wa kumwendea na kumshauri, basi ni vyema wewe kama wewe ukaenda ukamshauri. Tukio hilo limekuwa ni tukio la fedhea sana, hasa kwa dini ya Kikristo pamoja na wachungaji wengine, kwa sababu ni kama inarudisha nyuma watu kuambia jinsi gani Mungu anatakiwa aonekane kwa mtu. Lakini tunazidi kujifunza kwamba Mungu au Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya mtu fulani ndiye aangaliwe zaidi, bali alikuja tumwangalie yeye. So hata hili tukio limetokea kwa Gwajima, wachungaji wengi wamelizungumzia na kusema kwamba huo inawezekana ni udhaifu wake yeye, ambao ni kama tabia nyingine za wanadamu wengine, wana mapungufu na wanaweza wakapitia katika majaribu mbalimbali, na inategemeana na imani yake yeye mwenyewe kwa muda huo ilikuwaje hata kufikia katika hali hiyo. Lakini yote tumwachie Mungu, tuzidi kuombeana kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Mambo haya ni kuzidi kujifunza zaidi kwamba ni vipi kila mmoja inatakiwa ajichunguze zaidi, kwa sababu wanasema mwenzako ukiona ananyolewa zako tia maji. Hivyo inatufundisha kwamba ukiona tukio kwa mtu fulani, basi wewe jitahidi kujiimarisha zaidi kusudi kwamba litakapofika upande wako kujaribiwa, basi ulishinde. Ni hayo nimekuletea.